Unajua hizi kazi zilivyo kimsingi, kuna timelines mnapeana, kuna conditions mnapeana, kuna durations mnapeana. Kwa hiyo hivi vitu vyote kwa pamoja kama havijaenda sambamba, kuna kipindi mnafika mnasema this is over, umeona eh? Kwa hiyo kwa situation ambayo imeonekana, manake yeye na klabu yake, manake ameona kwamba afanyeje, afanye next step kwa maana ya akatafute challenge nyingine.
Mastermind, ni kitu gani ambacho hakikuwa sawa kupelekea kushindwa kufikia mwafaka?
Sidhani kama ni right time ya kuweka wazi nini ambacho kilikuwa kina progress, lakini nadhani captain ameamua kuonesha kwamba huo ndio msimamo wake kwa sasa hivi.
Amecheza kwa muda mrefu sana kwenye kikosi cha Simba, takriban miaka 11. Kwa kile ambacho amekiamua, wewe kama msimamizi wake unaona kina uhalisia au usahihi kwa kiasi gani?
As I said before, unajua uzuri mimi nimekuwa mbele sana kwenye mstari kwa maana ya kuangalia deals, kunegotiate deals, kuangalia progression, kuangalia response, kuangalia kila kitu. Yani katika kila step mimi naona na manage na analyze na tuna discuss kwa pamoja mpaka hayo maamuzi yamefikiwa, maana yake kuna usahihi 100%. Kuna usahihi 100% kwa sababu hayo ni maamuzi magumu, ni maamuzi makubwa, ni maamuzi ambayo sio ya kulala tu na kuamka, hapana. Yani there is a very big effort ambayo imefanyika mpaka unavyoona hivyo maamuzi yamefikia hivyo, maana yake ni maamuzi 100% ni sahihi.
Tayari kapteni ameshaaga klabu yake ya zamani, pengine wapi sasa anaelekea?
Captain hajawa committed na klabu yoyote sasa hivi, hajasign mkataba wowote sasa hivi. He is still a free player. Kitu ambacho tunafanya sasa hivi ni giving a room kwa ajili ya partners wengine ama team zingine kwa ajili ya kuengage.
Mara ya mwisho tulipozungumza ulisema alikuwa na ofa za nje ya nchi, lakini ndani ya nchi hakuna hata klabu moja ambayo ilikuwa imeonyesha nia ya kuwa naye. Bado iko hivyo mpaka sasa?
Kwa hilo siwezi kucomment chochote. Yeah, clubs bado zipo za nje ziko vile vile. Klabu ya ndani hapana, sijapata ofa yao bado, lakini leo manake ndo tumefungua hayo, tunasema we have opened the doors for the other partners to engage in. So ikitokea wamekuja, maana watu ambao walikuwa na interest mwanzoni ambazo hazikuwa officially, tuliwaambia kwamba no, there's no room for now mpaka deadline ifike. Deadline imefika ambayo kimsingi ilikuwa ni jana kwa upande wa Simba Sports Club. Right now yeyote anaweza akaibuka. Kwa hiyo sasa hivi naweza nikakwambia no, lakini ukashangaa maybe kesho au kesho kutwa partners wengine wanaingia na wanakuwemo kwenye mazungumzo kuwemo.